Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman akiwa mkoani Geita katika kufunga maonyesho ya sita ya kimataifa ya madini akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameitaka Benki Kuu ya Tanzania kuendelea kununua madini nchini ili kuongeza thamani ya madini na kukuza uchumi wa nchi. Akizungumza katika maonyesho hayo yaliyofanyika katika viwanja vya Bomba Mbili mkoani Geita, Suleiman amesema uwepo wa Benki Kuu ya Tanzania katika kununua dhahabu utasaidia nchi kuendelea kuwa na akiba ya dhahabu ya kutosha. Aidha, Suleiman amezipongeza taasisi za benki ikiwemo Benki ya Azania, NMB na CRDB kwa kutoa elimu kwa wananchi pamoja na wachimbaji ambao walikuwa wakijitokeza katika maonyesho hayo ambayo yamesogezwa mbele mpaka Oktoba mosi 2023.
Ndugu wananchi, katika maonesho haya kuna mambo mengi yamefanyika, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu kwa wadau kuhusiana na shughuli zinazofanywa katika sekta ya madini pamoja na huduma zinazotolewa na Wizara ya Madini na taasisi zake. Vile vile nimeelezwa kuwa taasisi za kifedha kama vile BOT, CRDB, NBC, NMB, TCB, UTT, AMIS na Azania kwa kushirikiana na NEC, PSSF, NSSF, YCF, NHIF, NIC na Jubilee Insurance zimetoa mafunzo kwa wachimbaji wadogo wadogo na wajasiriamali kuhusu upatikanaji wa fursa mbalimbali za utoaji huduma katika migodi, mitaji na usimamizi wa fedha za biashara. Nina imani kuwa hatua hii itasaidia kutatua changamoto ya kukosa mitaji na namna bora ya kuweka kumbukumbu za gharama za uzalishaji kwa wachimbaji wadogo na wajasiriamali, jambo ambalo limekuwa likiwakosesha fursa za kupata mikopo. Ndugu washiriki, nimetembelea baadhi ya mabanda na nimejionea mahitaji yatokanayo na shughuli za madini, ikiwa ni pamoja na kemikali, vilipuzi vya miamba, mashine na mitambo, ambavyo vingi huagizwa kutoka nje. Nitoe wito kwa wadau wa maendeleo nchini, wakiwemo wafanyabiashara, taasisi za elimu, taasisi za fedha na Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Madini kushirikiana katika kuendelea kuweka mikakati ya kuwezesha uwekezaji wa ndani wa teknolojia zitakazowawezesha upatikanaji wa malighafi zinazohitajika katika shughuli za madini ili kuendelea kufungamanisha ipasavyo sekta hii na sekta nyingine za kiuchumi. Ikiwa na uwezo wa kusafisha kilo 965 kwa siku. Mitambo hiyo itawezesha madini ya dhahabu na fedha kusafishwa kwa asilimia 99.99 na kupata thamani halisi ya madini. Jambo hili litaiwezesha nchi yetu kupitia Benki Kuu kuendelea kununua madini na kuyahifadhi ili kuimarisha shughuli yetu na uchumi wetu wa Tanzania. Natumia fursa hii kutoa wito kwa Benki Kuu ya Tanzania kuendelea kununua dhahabu hii ili nchi iweze kuwa na akiba ya dhahabu ya kutosha. Aidha, natoa rai kwa wachimbaji wote wadogo na wakubwa kutumia mitambo hiyo ya usafishaji wa madini ili kupunguza upotevu wa mapato yatokanayo na kuuza madini yasiyosafishwa. Nchi yetu bado inahitaji teknolojia zaidi za usafishaji wa aina mbalimbali za madini zilizopo nchini kama vile chuma, niobium, rare earth element na tantalum. Ninatambua changamoto zilizopo za ukosefu wa mitaji pamoja na ujuzi wa kufikia teknolojia kama hizo. Hivyo ni wajibu wenu Wizara ya Madini kuendelea kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya nchi katika kutafuta teknolojia za kuongeza thamani madini yetu.
Kipekee pia nichukue fursa hii kuwapongeza washiriki wote mlioshiriki mwaka huu kwa kufanya kazi nzuri. Mmewaelimisha wananchi wetu, mmetoa huduma mbalimbali, lakini pia wameongeza kitu cha ziada katika maonesho yetu. Tunawashukuru sana na tunaamini mwakani mtaongeza zaidi ubora na ufanisi ili maonesho haya yaendelee kuwa na tija kubwa zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonesho haya ya teknolojia ya madini yanakwenda sambamba na maono ya Mheshimiwa Rais Kwenye kuikuza sekta hii ya madini. Sekta ya madini imekuwa na mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya madini kwa mwaka wa fedha uliopita 22/23 imeongoza kwa kuwa na mchango mkubwa wa kuliingizia taifa letu fedha za kigeni. Zaidi ya 56% ya mauzo ya bidhaa nje ya nchi yametokana na sekta hii ya madini. Sekta hii ina mchango mkubwa, na thamani ya madini yaliyouzwa kwa mwaka wa fedha uliopita ambayo imetuingizia fedha za kigeni za zaidi ya dola bilioni 3.3, sawa na trilioni zaidi ya 7 zimetokana na mchango mkubwa wa sekta hii ya madini. Lakini sambamba na hilo, sekta hii imeendelea kuchangia kwenye pato la taifa na grafu imeendelea kukua siku hadi siku. Mwaka 2021 sekta hii ilikuwa inachangia kwa 7.2%. Kwa mwaka wa fedha uliopita sekta hii inachangia kwa zaidi ya 9.1% katika pato letu la taifa, na malengo ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ni kuitaka sekta hii kuchangia kwa 10% kwenye pato la taifa ifikapo mwaka 2025.
Katika kipindi cha miaka miwili tumewezesha kutoa leseni kwa wachimbaji wadogo jumla ya leseni 2411. Ndani yake wako wanawake tumewawezesha, na bado leseni zipo. Jana tulikuwa na siku ya TAWOMA. TAWOMA ni chama cha wachimbaji madini wanawake. Walikuwa wanaadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwake. Na mheshimiwa mama yetu Gwajima Dorothy alikuja kama mgeni rasmi. Tunamshukuru sana. Tumeweka commitment ya kuwapatia leseni wachimbaji wadogo wanawake 300, ikiwa ni mkakati wa kuwawezesha waweze kuchimba kisasa. Na STAMICO kupitia Wizara ya Madini, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mavunde, wanawezesha fedha ili wawe na teknolojia ya uchimbaji na uchenjuaji wa dhahabu. Kwa hiyo utakapokuja wakati mwingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, uchimbaji wa dhahabu kwenye mkoa wetu, utakuta wanawake wengi zaidi wanashiriki kutoa maelezo katika sekta madini kwa sababu watakuwa wamejipanga vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa huu ndo unaochangia karibia 5% ya pato la taifa. Tumeanza mwaka 2012 mkoa wetu wa Geita. Ukiweka ranking ya mikoa ya uchangiaji wa pato la taifa, mkoa wa Geita ni mkoa wa 7.
Kwenye maonyesho yetu haya sisi ni wadhamini wakuu, tumetumia zaidi ya milioni 200 kufadhili haya maonyesho ya sita ya teknolojia ya dhahabu hapa mkoani Geita. Vile vile katika banda letu tuna idara zaidi ya 9 ambazo zinaonyesha value chain nzima ya uzalishaji wa dhahabu. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maonyesho haya tumeshirikiana na hospitali ya mkoa wa Geita kutoa huduma ya upimaji wa saratani. Hadi jana tulifikia zaidi ya watu 900.